Okay, bwana mambo vipi mtazamaji wa Ommy Kids TV? Leo tukiwa Umasaini kuja kushuhudia mambo mbalimbali, lakini tukifanya bonge la interview na watu tofauti tofauti. Jamani, habari zenu? Mama habari? Kwema kabisa. Mzima dada? Mbona unakimbia sasa?
Mzima. Mzima.
Mzima?
Kanya.
Wanakuita nani? Wanakuita nani?
Kakangu.
Wewe wanakuita nani?
Dada.
Wanakuita dada.
Eh.
Dada nani unaitwa?
Dada Ana.
Dada Ana.
Mm.
Dada Ana, wale ambao sifahamu hapa panaitwaje?
Mayolo. Idara maji.
Panaitwaje hapa?
Idara maji.
Idara ya maji ni wapi? Yani maeneo wapi hichi?
Chamakweza.
Ni Chamakweza idara ya maji.
Mm.
Vigwaza, si ndio?
Ndio.
Chalinze.
Ndio.
Hongereni sana.
Asante.
Shughuli inaenda vizuri?
Naenda vizuri.
Okay. Bwana, tuko idara ya maji Chamakweza. Idara ya maji Chamakweza Vigwaza, kata ya Vigwaza, jimbo la Chalinze. Katika sherehe kubwa kabisa ya mheshimiwa diwani mstaafu anaitwa Lekope, na nyuma yangu kama unavyoona ni kijiji cha wamama wa Kimasai wakiwa wanafurahia kweli kweli tamaduni zinazoendelea katika maeneo haya wakiwa na furaha na amani ya kutosha. Sasa chao, kaa tayari kutusikiliza nini kinakuja kuendelea. Yes, habari ndugu mtazamaji wa Ommy Kids TV. Leo ikiwa ni siku ya furaha na ya amani sana, tukiwa tumetembelea maeneo ya Umasaini, huku kunaitwa Chamakweza kwa usipafahamu. Na leo niko na mheshimiwa diwani mstaafu wa kata ya Pera. Mimi kwa majina nafahamu Mr. Lekope Laini Lumwesi. Sasa sijajua kama nimepatia ama nimekosea.
Umepatia, yapo sahihi,
Yako sahihi? Sawa, ndugu yangu, habari vipi?
salama kabisa, mambo yanakwenda vizuri.
Mambo yapoje? Heshima yako mkuu.
Nashukuru na kwako pia.
Bwana, hongera sana kwanza kwa kupendeza, lakini hongera kwa kukuona uko na afya nzuri yenye kuvutia.
Nashukuru, nashukuru, nashukuru pia.
Asante sana. Wakati tuko katika maeneo yetu ya nyumbani, tukapata taarifa leo kuna shughuli moja kubwa sana katika maeneo haya. Kwa hiyo tukasema kwamba hebu ngoja tujiongee katika viwanja hivi tuje kujionea, na kulingana na umaarufu wa jina lako, lakini watu wengi ambao sisi tunafahamiana nao wapo katika eneo hili ambao wametushawishi sisi kufika katika maeneo haya. Tunaomba utufahamishe kwa wale ambao wasiofahamu ama wasiojua katika eneo hili tumekuja kufuata nini. Hii ni shughuli ya aina gani ambayo unakuja kuifanya siku ya leo hapa kwako?
Kwa Kiswahili rahisi tunasema hii ni mahafali na ina mahafali mawili. Mimi nina mahafali ya kuhitimu umri wa ujana umekamilika jana, Lolbak, naita Kimasai Lolbak.
Hongera sana.
Asante sana. Kwa hiyo sasa mimi ni mtu mzee niliyopata vibali vyote na vyeti vyote kupitia ujana wangu mpaka umeisha jana rasmi, ndio Lolbak. Na leo tunaingia kwenye pia mahafali ya watoto wangu ambao ni wa kwangu mwenyewe, na wao wanatimiza umri wa utu uzima. Kwa hiyo wao pia wanapata vyeti ya kutambulishwa kwamba ni watu wazima na watakuwa na uwezo wa kujadili jambo na kutoa neno, lakini pia kusaidia familia na kutetea familia na kulinda familia pia. Naita Ndomon Olatimi.
Mzee wangu asante sana. Nimefurahi sana kwanza kufahamu tukio hilo, lakini pia nikupongeze sana kwa kufikisha umri wa uzee na vijana pia kufikisha umri wa ujana. Si ndio?
Kabisa.
Hongera sana sana, hongera sana sana kwa hilo. Tunatamani kufahamu huku leo wakati tunafika nimepata stajabu kidogo, nimeshangaa. Mshangao wangu ukaja baada ya kuona population ya watu wengi sana. Sasa nikajiuliza, ina maana sherehe hii ni kubwa kiasi hicho ama ni jina lako ndio kubwa ama ni nini kilichosababisha? Nikaona maelfu ya watu kwenye simu video, kama unavyoona video yangu hapa maki naonyesha, nitaonyesha pia na watu waliokuwepo. Nimechukua na watu waliokuwepo, itaonekana watu ni wengi sana mzee wangu. Hii ni nini tuseme?
Hata kwangu pia ni mshangao, sikujua kwamba ili wakati nikiwa natumikia taifa kupitia Chama cha Mapinduzi, nikiwa diwani wa kata ya Pera, hawa watu kwa namna moja kumbe niliwagusa na thamani yangu kwao iliendelea kuwa mioyoni mwao. Nilipowaalika tu karibuni, karibuni kwenye shughuli yangu, walifika kama ambavyo Mwenyekiti wa CCM kata ya Vigwaza sasa ambayo nipo yupo, Mheshimiwa Diwani Komi Athumani yupo, Mheshimiwa Diwani wa kata ya Pera ambayo nilikuwa naiongoza Mheshimiwa Mkango yupo, Mwenyekiti wa CCM wa kata ya Pera pia Mheshimiwa Kasi Matias Chombo wapo. Hawa watu tunafanya nao kazi na wananipenda na mimi nawapenda, wameniheshimisha. Wapo kwenye ukumbi huu na hata wale ambao nafanya nao kazi zingine za kitaalamu huko mjini wapo hapa, Dr. Jiwaji, Mwalimu Dangat na wengi kwa kweli. Kwa kweli nimefarijika, na mimi pia ni surprise kwamba watu bado wanafahamu mimi ni ndugu yao, mimi ni rafiki yao, mimi ni mwenzao.
Mimi nimefurahi sana kwanza kuona kwamba kumbe siasa si vita.
Hakika hakika,
Kwa sababu na imani kama ingekuwa ni vita, basi kwa listi ulionitajia hapo ya baadhi ya wageni waalikwa waliofika hapa ni ugeni mzito na wakutisha sana.
tena ni heshima kwangu kwa sababu kweli mimi ni mgombea ambaye nimemaliza muda wangu. Nilikuwa nigombea udiwani na nimemaliza muda wangu, na hawa watu ambao wako hapa ni miongoni mwao tulipambana kwenye majukwaa ya siasa huko nyuma, lakini hakuna, tuna uhusiano mzuri, tunaheshimiana, tunapendana na tunashirikiana kila tukio. Na namshukuru sana Mungu kunipa aina hiyo ya mahusiano na watu.
Na ulishinda udiwani au ulikuwa diwani wa kata ya Pera mwaka gani hadi mwaka gani?
2000 nimeshinda uchaguzi wa kata ya Pera 2015, nikawa diwani mpaka 2020.
Baada hapo ndo ukamwachia kijiti Mkango, Mheshimiwa Mkango.
Baada hapo nikamwachia Mheshimiwa Mkango ndiye alichukua nafasi.
Hongera sana. Bila shaka kwa idadi ya namba ya watu waliokuwepo huku, ni imani yangu kwamba kuna mazuri mengi uliyafanya wakati wako, ndio maana mpaka leo bado wapo bado wapo wanaungana na wewe katika kila jukumu la kijamii na majukumu mengine ya kimaendeleo. Unaweza labda ukahabarisha wale vijana Gen Z kama mimi ambao manake hawakuwepo kipindi hicho, wajue kwamba katika kipindi chako vitu gani ambavyo ulivileta katika kata ya Pera na ukaiheshimisha na mpaka leo ukaleta mafanikio makubwa ya vijana kama hao.
Kwanza katika siasa mimi nitamtaja mtu mmoja muhimu sana ambaye ni msingi wa mimi kupata nafasi, Mheshimiwa Ridhiwani Jakaya Kikwete, kwa sababu bila yeye nadhani nisingepata hiyo heshima ya kuwa diwani.
Ni kweli ni jemedari, tunamkubali. Hakutaka ukabila wala udini, akatoa nafasi.
Alinisapoti mpaka mwisho, na nimshukuru pia kwa sababu katika miaka 5 ambayo mimi nimekuwa diwani niliweza kujenga, yaani niliweza kupitia ushirikiano wake na sapoti yake tukajenga sekondari mbili. Tumejenga sekondari ya Pera, tukajenga sekondari ya Chamakweza. Haitoshi, tumeboresha shule ya msingi wakati ule ilikuwa Mtete, ilikuwa na changamoto kubwa, shule ya msingi Pingo, shule ya msingi Marivundo. Hizi ni vitu tumefanya nao, lakini hasa hapa nakoishi mimi niseme, kwa sababu upande ule sasa yuko mpambanaji, manake vitu ni vya kwake, sio vya kwangu sasa.
Ndio.
Ila kwa hapa Chamakweza ambapo nilipo ninaweza kuona zahanati, nina sehemu kubwa nimefanikiwa kupitia ushirikiano wangu na mheshimiwa mbunge Ridhiwani Kikwete na madiwani wenzangu akina Malota, kina Juma Mpwimbwi, Mwenyikondo, na washukuru sana jamaa wale wakati wangu huo. Lakini pia tumeweza kujenga bwawa kubwa la milioni 700 hapo Chamakweza bila support ya hawa waheshimiwa si kwa rahisi.
Ndio.
Lakini Chamakweza ilikuwa wakati huo haina umeme, leo ina umeme. Ilikuwa haina vioski vya maji, leo vipo. Yaani watu wanapata umeme, wanapata maji, wanapata shule, wanapata zahanati. Kwa kweli mimi binafsi nikitembea ninaona sina deni, yani hakuna ninachotaka tena nikiongeze.
Najisikia raha.
Naona kama hapa inatosha. Nimeweka vitu vizuri vya kuonyesha alama yangu.
Ukisema inatosha unamaanisha kwamba hutamani tena kuingia kwenye kinyang'anyiro cha udiwani?
Sifikiri kwa kweli. Sifikiri kwa sababu kwanza waliopo madarakani na wakubali na nawasupport. Na wakubali na nawasupport. Yaani sijaona changamoto ambayo naiona mimi nataka kufanya. Nikifikiria mheshimiwa huyu Athman Komio wakati ambao sasa hivi ni kata yangu ya Vigwaza anafanya vizuri sana. Mheshimiwa Mkango natamani nimuombee tu awepo. Na mimi ni mpambanaji wake kata ambayo nimetoka. Yaani mimi ni mdau anayempambania Mkango. Anafanya vizuri. So sioni kiu ya mimi kusema nataka tena kitu gani, hapana. Sioni, sina 0.0.
Na ukisikia kiumri ushakuwa mzee sasa.
Sasa nimekuwa mzee sasa, unaona. Gen Z uko na hasira huko. Mimi nadhani natosha. Mungu anipe uhai mrefu labda, lakini kwa sasa sina mawazo kabisa.
Okay. Sawa sawa. Mimi nikushukuru sana kwanza kwa namna ulivyoichambua siasa na kwa namna ulivyompa maua jemedali wetu mwamba kabisa Ridhiwani Jakaya Kikwete. Kwa hakika kazi nzuri anaifanya na sisi wenyewe wananchi tunaona ni jambo zuri na la kuvutia. Ni yapi matamanio yako unatamani Chalinze ifike? Hujawahi kutamani iwe wilaya au hujawahi kutamani Chalinze ifike hatua fulani?
Achana na mawazo ya wilaya, kwa sababu yale ni ya kiserikali. Kwa mimi najua kuna vigezo kwamba uwe na idadi ya watu kiasi gani na nini, lakini mimi natamani nini?
Ambavyo
Natamani vitu vikubwa viwili, vikubwa haswa, na vinanikwangua moyo. Yani natamani kuona kuna chuo kikuu Chalinze,
Nice, hongera sana.
natamani kuona hospitali moja nzuri sana Chalinze.
Iko ya Msoga lakini.
Zaidi ya hiyo, zaidi ya hiyo, maana leo hii huwezi kusema Msoga ni nzuri kushinda kituo cha afya Mlandizi kama zinalingana, si ndio?
Okay.
Vote ni vitu vya afya, maana yake ni vya wilaya vyote. Nataka zaidi ya hapo, yaani nataka Mlandizi waje huku, Morogoro waje Chalinze, sababu sisi ni center ya miguu ya wanadamu kwenye hii nchi. Nenda Tanga utapita hapa, nenda Morogoro utapita hapa. Tuwe na kitu ambacho kwenye njia hizi zote. Leo kuna barabara nyingine mpya hii ya Afrika Mashariki, hii ambayo inapita Kimange na yote hiyo watu wanapita wanataka huduma. Huwezi kutegemea mtu apate ajali pale Kimange umfikishe Tumbi.
Okay.
Inatakiwa tuboreshe Msoga, kituo cha Msoga iwe katika level kubwa. Shida sio jengo, shida sio vifaa, shida kuwa na watu wenye uwezo wa kidaktari wabobezi pale.
Tunazungumzia madaktari bingwa wawepo wa kutosha. Okay.
Huku tuna chuo kikuu kizuri kabisa.
Okay. Sawa sawa. Hongera sana. Na natamani nikuulize swali moja kuhusiana na Pela yetu unavyoiona na pia Pela yetu. Maana umezungumzia kinani Kichalinze nzima na Pela yetu, vitu gani unavitamani vikiwepo nasema da, sasa hapa mchezo unakuwa umemalizika kabisa.
Cha kwanza ambacho mimi binafsi ninahuzunika moyoni mwangu ni kwamba kwa nini ile stendi ya malori haitengenezwi? Tumenunua, serikali imenunua kwa pesa nyingi, kwa nini wasijenge ile stendi? Na kujenga stendi kinafanya serikali yetu, halmashauri yetu ijenge maframe ya kutosha na kutengeneza pesa nyingi tu, sio biashara hasara. Cha kwanza ni hicho. Lakini ya pili, ile zahanati kule ambayo tumeshaanza kujenga, serikali ilishaingiza hela yake nyingi, tuimalizie.
Ambaye wapi?
Iko Pera pale Kilalo, imalizwe.
Okay.
Kisha maliza pale, tuna stendi pale nzuri ya malori. Mji ule wa Pera ni mji wa zamani, ndio Chalinze haswa, inatakiwa ibebe Chalinze. Tuondoe huu wingi wa watu Chalinze, tulete pale Bulingu waje Pera.
Safi kabisa.
Sio maendeleo ndio yalazimishe waje Pera. Sisi tu tulazimishe waje, sisi wenye mamlaka kwa kuwekeza fedha kwenye eneo ambalo linaleta hela kama stendi.
Asante sana. Tukirudi sasa kwenye sherehe yetu, una lipi la kuambia watu ambao wanapuuza mila na desturi za kwao?
Sasa hilo ni jambo la thamani sana. Mimi ni mhitimu wa digrii ya sheria na nimesoma kozi mbalimbali tu baada ya hapo, na ninafanya kazi hapa nilipo nikiwa manager wa kampuni moja ya kuku, lakini bado ninafanya kazi yangu sheria vile vile.
Hongera sana.
Lakini sio haitoshi, ninafanya kazi na NGO ambayo inafanya kampeni Tanzania masuala elimu ya sayansi ya anga, kwamba watoto wetu wapende physics, wapende mathematics, wapende geography, ili tusome yanayoendelea juu ya dunia hii kama mawasiliano ambayo mimi na tunafanya. Sasa mila ni maungano yako na asili yako. Mimi niliona kwamba kama baba yangu alipita hii na mama yangu alipita hii stage zote na walishanifanyia zile za mwanzo, na nilichofanya kwa wanangu nilishafanyiwa, kwamba niliheshimishwa siku na kuwa kijana mtu mzima mwenye akili timamu, nikafanya mimi pia nifanye. Sababu unapoidharau haikufanyi usitumie hela yako. Yaani sio kazi ya hasara. Wewe hasara zinakufuata duniani. Yaani hasara ni sehemu ya maisha yako. Utatumia vibaya, utapoteza kitu, utaharibu kitu, utapata ajali, utaumwa. So ni kuamua tu kwamba zile mila ambazo mimi nilitoka nazo, kuna upatano wangu na Mungu aliyeumba asili na ukoo wangu na kabila langu.
Na taifa langu hili. Kuna Mungu alifanya haya mambo kabla hii modernization haijakuja.
Okay.
So you have to do it. Mimi nasema lazima ufanye mila, lazima ushike utamaduni wako.
Sawa sawa. Asante sana bwana, nadhani kuna somo mzee wangu hapa Lekope kalitoa kwenu kwamba msidharau mila zenu, mila ziendelee. Ndio msingi mzuri. Na katika jambo lingine ambalo natamani pia mzee wangu nikuulize ni kwamba leo ni wakati natembea tembea kuchukua baadhi ya klipu na matukio, nimeona damu ni nyingi sana, vichwa vya ng'ombe ni vingi sana. Yaani ng'ombe kiufupi mpaka yani wamekuwa kama kero.
Kweli.
Kila ninapoenda nakuta nyama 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 nyama. Sasa hii unaweza kutathmini kama ni ng'ombe wangapi leo hapa wamedondoka, ama toka tukio lianze ili manake toka jana wakati unapewa ile heshima, ng'ombe kama wangapi?
Kweli. Ng'ombe wa leo ni ng'ombe 42.
Wa leo ni ng'ombe 42.
Na ng'ombe wa jana nilikuwa mimi na mdogo wangu na mdogo wangu, kila mtu alikuwa na ng'ombe maksai 3. Sasa
Maksai tatu ni nini kwa?
ile ng'ombe ambayo dume iliyohasiwa wakubwa wa zamani hasa.
Ah, okay.
Sasa tunafanya ishara hii, kila ng'ombe pale ana mtoto mmoja au wawili. Mimi naye mfano ndo tuna graduate, tunafanya mahafali ya kuingia ujana, si ndio? Sasa anachinja ng'ombe mmoja kama hali hairuhusu, kwa tuna share.
Ndio.
Kwa ukiona wale ng'ombe 40, maanake almost tuna watoto karibu 80 kwenye shughuli hii.
Kwa hiyo kwa makadirio madogo tulikuwa hapa ni ng'ombe 40 wameondoka hapa.
Ndio. Hiyo ndio hadrio haswa.
Sasa ndugu yangu, inaonyesha mbona kama vile una utajiri mkubwa sana. Ng'ombe 40 kwa sasa hivi naona ng'ombe anasimama mpaka milioni 1 na kitu. Ng'ombe 40 hela nyingi sana hizi.
Ni kweli, lakini bahati nzuri kama nilivyosema ni watoto ama mtoto kwa ng'ombe mmoja anayechinjwa.
Mmoja.
Na watoto wote wale mimi sijazaa, mimi na wanne tu. Kwa hiyo watoto wengine ni marafiki, ndugu, watu wangu wa karibu waliomba na wao sherehe hii, wao pia wawe sehemu ya mafanikio haya.
Okay. Ndio. Wasema.
Kwa hiyo ni ng'ombe wa ndugu, ng'ombe wa rafiki, ng'ombe wa jamaa. Wengine sasa sio ndugu zangu tu, ni marafiki tu tunafahamiana. Mwingine hata simfahamu, ametoka Mbeya, anasema mimi bana, na mimi na kijana wangu anafaa afanye mahafali haya ya kuingia ujanani, mlete na msaidia, analeta. Tunaungana ungana mpaka kufika idadi hiyo. Ni kubwa kweli. Sio tu wewe, hata kwa sisi ambao tulikuwa pale mbele. Nasikia sisimko moyoni kushuhudia zile visu vinatembea ng'ombe 40.
Ah, ise hatari sana. Kwa hiyo tuseme kiufupi, manake mpaka sherehe inakamilika, swala la kukosti milioni 10 jambo la kawaida.
Sana.
Yaani kila kidogo sana.
Hiyo ni ndogo sana. Hiyo labda bei ya mchele peke yake.
Bei ya mchele tu peke yake ndio hiyo.
Ndio hiyo.
Ah, ise hatari sana. Mzee wangu hongera sana, mimi nikupongeze kwa shughuli nzuri, lakini pia kwa namna ulivyojitoa na kukusanya hawa watu. Labda kwa watazamaji wa Ommy Kids TV ambayo inatazamwa katika pande hizi zote, una lipi la kuambia la mwisho, la neno la mwisho waachie la kuaga?
Niseme kitu kimoja, hizi ni fursa. Zamani za kale watu wanahadisiwa hadithi kuwafungua akili zao. Wengine waliosoma wanasoma vitabu kuongeza maarifa. Hii TV ni TV ambayo itakusaidia wewe kujifunza vitu, kuongeza madini kwenye ufahamu wako. Akili zetu zimeumbwa kuwa na vyumba. Sasa vyumba vinakuwa vijazwe maarifa. Sasa hii TV, unasema Kibo TV, Ommy Kids TV itakusaidia kujifunza mambo ambayo ufahamu wako una kiu nayo kuyajifunza na kisha kuyahifadhi.
Ommy Kids TV.
Hii ni fursa na tunashukuru na kijana Gen Z wangu hapa, pambana. Hii si kazi kwa faida yako. Kuna mtu mwingine atasikiliza jambo langu hili, atabadilisha mawazo, atafanya kama mimi, ataboresha zaidi ya mimi.
Ni kweli. Ni kweli.
Lakini kapataje kupitia kazi ambayo wewe umefanya na umeleta mafanikio makubwa.
Ni kweli. Asante sana. Mimi na imani kwamba mtazamaji wangu kajifunza mambo mengi. Kwanza swala la kuheshimu utamaduni, lakini pili amepata kuelewa kwamba jamii ya Kimasai sio jamii kama wanaofikiria tu, lakini pia kuna wasomi. Jamaa kwambia ana degree, yani maki nazungumza na msomi hapa, ana degree. Japo tukumaliza tu, nataka na challenge moja tu ya mwisho nataka tumalize. Najua jamii yenu unaweza kuwa na mke mmoja, mbili, tatu. Labda na wewe mheshimiwa unaweza ukatuambia una familia ziko ngapi?
Mimi na mke mmoja.
Mke mmoja tu. Na watoto?
Na watoto wanne.
Watoto wanne.
Hongera sana. Asante sana. Bwana, mimi naitwa Omari Chungua Kibode almaarufu kama Omi Kids. Siku hizi wananiita Teacher of Enjoyment and Journalist Organization OG, kifupi TEJO. Na leo nimekupa information hizo kutoka kwa Mheshimiwa Diwani mstaafu Mr. Lekope, na imani kwamba utafurahi na kuenjoy na kubadilisha mawazo. Chao.